Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Ungenifungua kwanza ili niweze kula vizuri.
Sikiliza, siwezi kufungua mikono. Kama hutaki baki na njaa yako. Sawa?
Ungefungua ningekula vizuri.
Hey, sijakufungua upige kelele. Nimekufungua ili ule. Sasa endelea na kelele zako uone nitakavyokufunga.
Kwani kwa nini hamtaki kunifungulia? Kwani mimi nimewafanya nini? Nifungulie niende nyumbani.
Umeshiba? Sasa kinachofanya uzungumze ni nini?
Nataka kwenda nyumbani.
Okay. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Inshallah.
Oh. Wow. Jina lako zuri kama mwenyewe ulivyo. Hakika binti wewe ni mtoto mzuri sana. Unaonaje ukiwa na mtu kama mimi?
Basi sio unifungue niende nyumbani.
Okay. Malizia kuna tutazungumza. Sawa.
Wewe sio mke wangu, wewe ni Angel. Wewe ni Angel. Ha! Angel. Wewe ni Angel. Hata ufanyaje wewe ni Angel, Angel.
Mimi sio Angel.
Wewe Angel.
Mimi mama.
Wewe Angel. Aya. Hata kama kujificha wewe ni Angel. Wewe ni Angel. Mimi sio wewe, lakini wewe ni Angel, wewe bado ni Angel. Wewe Angel.
Wewe, mimi sio Angel. Mimi ni mama.
Angel. Wewe sio mama, umeumbuka. Angel umeumbuka.
Mimi sio Angel, mimi ni mama.
Kaumbuka huyu. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe Angel. Na maneno yako wewe Angel.
Mimi sio Angel. Mimi mama wewe.
Ha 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 ha. Asante Baba. Vile nimemeza kimoja. Je, nikimeza vitatu singe hapana, ngoja nikamwambie mke wangu. Hapana.
Mishali. Natoka sutulia Mishali. Nataka kuwa ni binti mzuri sana. Bila shaka unajua kwa nini nakupenda Mishali.
Nifungulie basi, kwani mimi nimewakosea nini? Siku zote mmenifunga hapa, basi naomba mnifungulie.
Mishali, kitu ambacho hakiwezekani Mishali. Kwa sababu mtu ambaye ameniambia mimi nikufungie hapa hajaniruhusu.
Kwani huyo mtu ni nani? Niambie.
Hata nikikwambia huwezi kunifahamu.
We nitajie tu bwana.
Hapana, haitowezekana. Cha msingi Mishali, tafadhali naomba usilie. Na kingine Mishali, unajua fika mimi nakupenda. Hakika Mishali, wewe ni mwanamke mzuri sana. Mishali, natamani sana kuona hata tabasamu lako.
Mwenzio mimi naumia. Nifungulie basi, kama kweli unanipenda nifungulie.
Kwani moyo wangu unanienda mbio mithili ya digidigi ya muonapo simba Mishali. Tafadhali naomba nisaidie kitu kimoja, na nitaomba uniahidi. Je, nikikufungulia utanikubalia?
Nitakuongopea tu, kwa sababu kwenye dunia hii nampenda mwanaume mmoja tu, si mwingine ni Ramadhani.
Mishali, kwa maana hiyo upo tayari kupata mateso kwa sababu ya Ramadhani? Oh. Mishali, tafadhali naomba usinifanyie hivyo Mishali.
Nifungulie bwana.
Mishali, uko tayari kupata mateso kwa sababu ya Ramadhani?
Huyo ndo mwanaume ambaye nampenda, siwezi kumpenda mwanaume mwingine yoyote bwana.
Okay.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Mganga bwana, kile ulichosema kweli, ulichosema ni kweli.
Mm.
Kwa sababu mpaka sasa hivi hata mimi nimehakikisha, nimeamini kabisa kuwa yule mwanangu Angel ndio mchawi mwenyewe.
Mm.
Lakini sasa
Mm.
Mimi nataka unipe dawa ili Angel nikamtoe huo uchawi, kwa sababu nimeshathibitisha tayari kwa yeye ndio mchawi. Sasa sijui unafanyaje kunipatia hiyo dawa.
Sawa, nikuelewa, lakini mimi mpaka niwaulize wenyewe.
Sasa endapo kama utauliza afu atakataa inakuwaje?
Wakikataa basi mimi siwezi kulazimisha. Siwezi kufanya kitu cha uongo. Watakuja kuninyonga mimi.
Babu, unaogopa kunyongwa?
Kuna mtu anaomba kutangulia.
Haya, waulize.
Mishari, leo nimekuletea chakula kizuri sana. Natumaini utakipenda chakula hiki Mishari.
Mimi sitaki kula.
Ina maana nitakwambia utashinda na njaa?
Sitaki kula. Sasa mimi nakulaje hivi umenifungia? Kama vipi nifungulie ndo nile.
Mishari, huoni kama utaniharibia kazi?
Nifungue, siwezi kukuharibia kazi.
Okay. Mishari, nimekufungua. Ila naomba usikimbie Mishari, kwa sababu ukikimbia umeniharibia kazi Mishari. Na nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Siwezi kukimbia.
Serious? Okay. Mishari, tafadhali. Nimekufungua kwa sababu nakupenda. Naomba usiniharibie kazi Mishari. Sawa? Mishari. Naomba Mishari. Nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Na nimefanya hivi, tambua kabisa nimeharibu kazi.
Usijali, si nimekuahidi kwamba sitokimbia. Nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Yeah.
Ungenifungulia na huko miguu nile nikila nile vizuri. Afu nilikuwa napenda tule wote.
We Musipao, Mwamwegule, weye Mwafande, kwa Vujiko, ni muone mtembayo kauya palo kai. Kalonga kaka mwana ngutuli mganga. Mimi kafika musi kabisa, kamusi uganga ulikikani kidogo. Kusalma yangu. Tabubashi mfilmu ng'ambi kapatele. Bwana inawezekanika.
Afadhali yani. Kama inawezekana afadhali wewe nifungie fungie hizo dawa ili mimi niende nimpelekee.
Mpaka niwaulize wenyewe kwanza. Siwezi kukupa hiyo bila isipokuwa ameniambia kuwa inawezekanika.
Sawa.
Baba, hapa kinachotakiwa mimi niende kwako.
Yaani uje nyumbani kwangu.
Nikafanya shughuli hiyo.
Basi sasa mimi niko tayari hata sasa hivi tuende.
Sio sasa hivi. Hapa kesho kutwa.
Wamesema kesho kutwa.
Basi sawa bibi, kiukweli nitafurahi na mimi nitakupa hela ambayo utaitaka wewe mwenyewe, kwa sababu kiukweli mimi nimechoka.
Sitaki mimi. Wewe mwenyewe unaleta unakuja kwa.
Kwenda kuja kuwapa wenyewe. Sawa. Sasa mimi ngoja niende.
Sawa.
Au nipe tena ile ya kumeza?
Ah, wewe mbona umeshakula chuma?
Mm.
Ah, kwa kuna wasiwasi gani tena?
Kwa hiyo babu, mimi sasa hivi na mimi chuma.
Wewe chuma kabisa kabisa kabisa. Hey.
Aya.
Mishari, nimekufungua mikono ndio uweze kula chakula Mishari.
Bwana, nifungue. Fungulie basi.
Sawa Mishari, mimi nitakufungua Mishari. Na je, nikikufungua huwezi kukimbia?
Siwezi kukimbia.
Kweli? Okay. Naomba shika nikufungulie.
Unaona sasa. Sasa hivi niko huru, tunakaa tunaongea vizuri.
Okay, ila tafadhali naomba usikimbie Mishari.
Mbona uniamini? Nishakwambia siwezi kukukimbia.
Kweli? Okay.
Alafu unajua nilikuwa nataka nikwambiaje? Ungeniachia ili uweze unipeleke nyumbani. Si utanipeleka?
Ya, ndio nitakupeleka Mishari. Na je, Mishari, nikupeleka nyumbani kwenu huwezi kunisaliti?
Sawa. Hamna.
Serious?
Unajua nakupenda.
Wow. Hakika nimefurahi sana kusikia hivyo Mishari. Kamwe nitakupeleka nyumbani.
Eti.
Yeah.
Basi nipeleke sasa hivi kabla mwenzako hajaja.
Oh, Mishari, maliza chakula kwanza Mishari.
Nitaenda kula njiani.
Kweli? Okay. Basi naomba nikupeleke.
Twende.
Oh, Mishari. Wow. Naona umeamua kuja leo. Vipi natoka siku nyingi?
Taki.
Sikutegemea kabisa kama ungerudi.
Ah, ndio maana nimekuambia mimi sio muongo, si unaona nimerudi.
Hakika nimeamini wewe sio mwongo Mishari. Leta habari Mishari.
Ila Miki, nikwambie kitu. Unajua yeye ni kijana mzuri sana. Kijana mzuri, mkakamavu, jasiri.
Wow.
Unastahili kupata mwanamke mzuri ambaye anakufaa. Ila sio mimi Mishari. Kwa sababu mbona umebadilika ghafla?
Hapana Mishari. Umeanza kwa maneno mazuri sana Mishari. Kiukweli nikategemea kwamba ulivyosema inahitaji upate mwanamke mzuri. Nikataka kukujibu kwamba mwanamke mzuri ambaye anastahili kuwa na mimi ni Mishari. Eti mara mwisho nasikia sio wewe. Ni nani tena unataka mimi nipate Mishari?
Nahitajika kupata mwanamke ambaye atakufaa, lakini sio mimi. Kwa sababu mimi upendo wangu upo kwa mtu mwingine kabisa. Hata huyo mume wangu naokaa naye ndani, sijai kukutana naye kwa kitu chochote kile. Mimi mwanaume ninampenda ni Ramadhani na sio mwingine.
Kwa maana hiyo Mishari unataka kunioka. Umehatarisha mpaka kazi yangu Mishari. Na nilifanya yote kwa sababu ya kupenda. Eti leo unaniambia unampenda Ramadhani Mishari.
Mishali, kwa nini unaamua kufanya hivyo?
Tatizo sio mimi, tatizo ni moyo wangu. Moyo wangu yuko mwanaume mmoja tu ndio mwenye nafasi hiyo. Ni Ramadhani, nampenda Ramadhani kuliko wewe unavyodhania.
Mishali, unapenda Ramadhani. Tazama Mishali, mara kwanza uliniambia nini? Ahadi yako iko wapi? Leo hii umediriki kunigeuka. Na nilikwambia toka mwanzo Mishali, wewe utakuja kunigeuka wewe.
Hamna, sijakugeuka Miki, sawa? Yaani ninachohitaji mimi huo upendo unaonipenda, sawa? Naomba univumilie, unistahimilie, kubali mapungufu yangu yote kwa huo upendo unaonipenda. Kikubwa mimi sikupendi, ninaompenda ni Ramadhani. Hakuna mwanaume mwingine ambaye ninampenda kwenye hii dunia zaidi ya Ramadhani. Naomba
Mishali, hivi maneno gani unatamka? Nitavumilia vipi maneno unayoniambia hayo Mishali? Eh? Mwanamke ninayekupenda Mishali.
na ndio maana nimekwambiaje, nivumilie kwa udhaifu wangu wote ule ambao utajitokeza hapa, kwa sababu mwanaume ninampenda ni Ramadhani, sio mwanaume mwingine yoyote. Naomba unielewe. Mimi na wewe ninachokuomba, sawa? Miki, tuwe marafiki. Si eti
Mishali. Lakini naomba nikwambie kitu kingine kwa mara nyingine tena Mishali. Tazama hata magari pia yana spare tairi. Tazama bajaji pia zina spare tairi. Hivyo basi, naomba hata mimi, naomba tena kwa mara nyingine Mishali, niweke hata pembeni ya moyo wako. Siku hata ikitokea kidogo nimepata pancha, unaweza ukanitumia hata mimi Mishali. Tambua hata spare tairi ina umuhimu.
Miki, hicho kitu hakitowezekana. Ninaompenda ni Ramadhani tu, hakuna mtu mwingine yoyote. Miki, naomba unielewe.
Okay Mishali, bila shaka umeamua. Leo hii nadiriki mimi mpaka kutoa chozi kwa sababu ya mapenzi. Mishali.
Miki, si nimekuomba tuwe marafiki.
Okay. Naweza kwenda Mishali. Kwa sababu umeamua.
Naomba.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.